Shalom, shalom watu wa Mungu. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Bwana, madhabahu ya Nico Shining Star Heavenly Embassy. Madhabahu ambayo yatakufundisha, yatakuelekeza, yatakuongoza, lakini pia yatakufundisha na kukufungua, lakini pia nakupa ufahamu na uelewa mpya wa masuala yote ya mbinguni, na ili uweze kutembea na utukufu na upako hapa duniani na kufanikiwa, ili mwisho wa mwisho uweze kwenda mbinguni kirahisi. Sasa leo tuna mada nzuri sana. Bwana Yesu ametupa neema ya kutufundisha. Leo tuna mada inasema hivi kwamba ili Yesu Kristo akuhurumie, akutendee, akuonee huruma, lazima uzingatie haya mambo matatu. Yesu anaangalia haya kwako, na ukijitahidi ukawa nayo, mimi nakupa uhakika muujiza lazima uone, na Mungu lazima akufanyie mambo makubwa. Sasa utajilaumu na kujiuliza, kwa nini mimi ndo nateseka, wenzangu wanapata matokeo? Kwa nini watumishi baadhi wana ujasiri, wana nguvu, hawaogopi, na Mungu anazidi kuwabariki wao na familia zao, lakini mimi napambana, labda naomba, nafanya vitu tofauti tofauti, lakini matokeo ya maisha yangu kila wakati yanazidi kuwa mabaya. Sasa kuna siri kwenye kuhitaji kuhurumiwa na Yesu Kristo. Cha kwanza unachotakiwa kujua, lazima tujue neno la Mungu, ambalo neno tunakuja kusoma kwenye Mathayo 15:32. Tusome alafu tutoe majibu. Neno linasema hivi kwamba Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, na wahurumia mkutano, kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami, wala hawana kitu cha kula. Tena kuwaaga wakiwa wamefunga sipendi, lakini pia wasije wakazimia njiani. Wanafunzi wakamwambia, tupate wapi mikate? Lakini Yesu alijua ni nini anamaanisha, akamwambia, mna nini? Wakasema wana mikate michache tu ambayo ilikuwa ni 7 na vipande vichache vya samaki. Kwa hiyo Yesu akavibariki vikaweza kulisha watu zaidi ya 4,000, wanaume 4,000, lakini na wanawake na watoto bila kuhesabiwa. Na kama tunavyojua, wanawake asilimia kubwa wanampenda Mungu na wanamkimbilia Mungu. Kama walikuwepo wanaume 4,000, ina maana inawezekana wanawake walikuwa mara tatu yao na watoto wao. Sasa turudi kwenye misingi, tuangalie ni kitu gani kipi cha msingi lazima tukizingatie, kwamba ili Mungu akuhurumie, Yesu Kristo akuhurumie na aweze kukuzidisha na kukulisha, akunyweshe, upate matokeo makubwa na uweze kuishi maisha ya furaha duniani. Haya mambo matatu yazingatie. Cha kwanza, lazima ukae na Yesu. Hawa walikaa naye siku tatu, lakini jitahidi ukae na yeye siku zote za maisha yako. Ndio maana Daudi anasema kwenye Zaburi kwamba natamani niuone uzuri wa Yesu Kristo, nifurahie nyumbani mwake siku zote za maisha yangu. Kwa hiyo na wewe unapotengeneza mazingira ya kuwa na Yesu muda wote, saa yoyote, dakika yote, ukimwomba, ukimshukuru, ukimtukuza, ukimwadhimisha na kuomba rehema, mimi nakupa uhakika maisha yako duniani hapa utafanikiwa kirahisi, utashiba kirahisi na kuwa nyota duniani. Lakini kitu cha pili ni kuwa na njaa huku ukiwa naye. Ukiwa na njaa ina maana jifunze kufunga. Kuwa na njaa ina maana ni kuwa na njaa ya neno lake, kuwa na njaa ya mafundisho yake, kuwa ni mtu unasoma Biblia, kuwa ni mtu unayeomba, kuwa ni mtu unayetafakari neno lake, kuwa ni mtu anayetembea katika njia ambazo Mungu anahitaji utembee nazo. Ukiwa ni mtu wa vile, njaa hiyo ya haki, njaa hiyo ya neno lake, njaa hiyo ya uwepo wake kwenye maisha yako itakushibisha na Yesu atakuhurumia na kukusaidia. Lakini cha tatu, lazima uwe tayari, kuwa tayari kufunga, kuwa tayari kufunga ili usije ukazimia njiani. Nikiwa na maana gani? Kufunga ni njia na safari ya kuongeza nguvu kiroho. Lakini pia Mungu anakuwa hataki akuage ukiwa umefunga, ina maana anataka akushibishe. Kwa hiyo tunapofunga tunahitaji tuhudumiwe, au tunatengeneza mazingira ya kuhudumiwa na Mungu. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mathayo 4:1-11, Yesu baada ya kufunga malaika walikuja wakamhudumia. Kwa hiyo kazi ya malaika ni kuwahudumia watakatifu, na kazi ya Roho Mtakatifu ni kumwongoza mtakatifu kumpeleka kwenye kusudi la Mungu.
Kwa hiyo usishangae Yesu anaongozwa anapelekwa nyikani ili ajaribiwe na shetani, maana hilo lilikuwa ni kusudi la Mungu ili ayashinde yale majaribu, ili mwishowe aje afe, mwisho wa mwisho afufuke, na mwisho wa mwisho apae mbinguni kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Kwa hiyo kisinge kuwepo kifo cha Yesu Kristo, usinge kuwepo ukombozi na msamaha wa dhambi. Kwa hiyo kifo cha Yesu Kristo ni furaha na ni faida kwa mwanadamu, maana sisi tulikuwa wenye dhambi, ila tumestahirishwa kupitia njia ya Yesu Kristo. Tumetengenezwa kwa njia ya Yesu Kristo na tumesamehewa na deni zetu zimeisha, kusoma Wakolosai 2:3, kwa sababu ya Yesu Kristo. Maisha ya mwanadamu yako njia panda anapokuwa mjui Yesu. Maisha ya mwanadamu yana uhakika pale anapomjua Yesu Kristo na kutembea naye. Leo jiulize, jifanyie tathmini. Je, unakaa nyumbani mwa Bwana kwa muda gani? Kukaa nyumbani mwa Bwana sisemi ukeshe kanisani, ulale kanisani. Hapana, kukaa kwenye uwepo. Uwepo wa Yesu Kristo ni Biblia. Uwepo wa Yesu Kristo ni maombi. Uwepo wa Yesu Kristo ni kufunga. Uwepo wa Yesu Kristo ni kutembea katika usafi na utakatifu. Uwepo wa Yesu Kristo ni kuziacha njia mbaya. Uwepo wa Yesu Kristo ni kuwasaidia yatima na wajane. Uwepo wa Yesu Kristo ni kujitoa kwa ajili ya Injili na kusapoti Injili ya kweli. Maisha yako duniani, tengeneza kutembea na Yesu Kristo kwa ukamilifu. Wengi wanahisi tukienda kanisani, wengi wanahisi tukiomba sala ndefu, wengi wanahisi tukitoa sadaka nyingi ndo tunabarikiwa. Lakini Yesu anataka tujioshe, tujitakase, tubadili matendo ya maisha yetu, tutake hukumu kwa haki, tuwasaidie walioonewa na tutembee katika usafi na utakatifu. Na tukifanya hivyo, dhambi zote nyekundu zitakuwa nyeupe kama dhambi zote nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama sufu, lakini pia nyekundu kama damu zitakuwa nyeupe kama theluji. Na hapo ndipo anasema tukikubali tukatii, tutaokolewa na tutakula mema ya nchi, lakini tukikataa tukaasi, tutaangamia. Soma kile kitabu cha Isaya 1:1 mpaka 19. Mungu akupe neema. Naamini kuna kitu umekipata. Naamini sasa Mungu amekufungua ufahamu, maarifa, busara, lakini pia amekujaza nguvu na ushindi na uponyaji. Maana kila anayesikiliza neno la Mungu anapona. Ukisoma Zaburi 107 mstari wa 20, maandiko anasema Mungu hulituma neno lake likawaponya wote. Na sasa umepona na utastawi kirahisi na kuwa nyota kwa jina la Yesu. Yesu akupe neema ya kumpenda zaidi na kufanikiwa zaidi na kustawi na kuwa nyota duniani katika jina la Yesu. I love you so much. Thank you.